KTN News. Get the whole story.
Naam, hizi ni taarifa za mbiu ya KTN. Karibu tena mtazamaji, kidogo tu nimalizane na wageni wangu hapa studioni ambao ni Norah Aluku Wanjiru na Tiffany Njoki Wanjohi, wanafunzi waliofanya vyema kabisa kwenye mtihani wao wa KCPE mwaka 2021. Kabla tuende mapumzikoni ama tulipokuwa kwenye mapumziko, umeniambia unataka kufanya nini wewe, kando na kwamba ulifanya vyema katika masomo yako, ni nini kingine ambacho wapenda zaidi kufanya? Ile tunasema ni shughuli yako ya mkono, pengine ulikuwa wafanya nini kingine?
Kupika.
Wapenda mapishi sana.
Ndio. Labda hiyo tu.
Hiyo ndio wapenda. Sports, michezo?
Naweza sema football, kandanda.
Oh, kandanda. Wewe umeniambia hata umekuja hapa mara nyingine ukiwa kwenye uigizaji.
Naam. Naam.
Pengine nini kingine ulikuwa unafanya ama kwenye uigizaji umeshabikia kwa kiasi gani?
Pool, dance. Naam.
Hivi wewe tukiweka wimbo hapa utakuwa nambari moja kwa kudance kwa hili shirika la Standard Group?
Naam. Naam.
Utatingisha kiuno kweli?
Naam.
Haya, basi unapania kupeleka wapi hiyo huo usanii? Ama hujafikiria?
Sijafikiria, naam.
Hujawazia?
Naam, naam.
Basi usilegeze kamba. Tunapomalizia, mnaelekea katika shule za sekondari.
Naam.
Mnafahamu mazingira ni yapi Nora ambayo yanawangojea pale katika shule za sekondari? Pengine mnafahamu kwamba masomo ni aina yapi pale? Maanake tunataka miaka 4 kutoka sasa mje hapa tena tuseme huyu ni Nora na Tiffany ambao walifanya vyema katika mtihani wao wa KCPE, sasa tena wameibuka washindi. Umejipanga yaje wewe?
Najua hakuna kitu rahisi maishani. Nikienda shule ya sekondari nitatia bidii zaidi, kufanya michezo, have an open mind and yeah, be focused.
Mkuwe focus, tusipotoshwe ukienda pale.
Yes, no.
Na wewe?
Mimi nitaenda na wembe ule ule, nitie bidii, nihakikishe nimekuwa mshindi tena.
Naam. Si ndio?
Naam.
Ndio tuwalete hapa tena, mshikilie hapo hapo, si ndio?
Naam.
Haya, asanteni sana kwa muda wenu na kongole sana. Sawa sawa, ama mna usia wa mwisho, wazungumza na wale wanafunzi wengine ambao wanakutazama nyumbani, wenzako wako darasa la 8, wazungumzie kwa kauli zako za mwisho.
Kwanza ningependa kumshukuru Mungu na ningependa kushukuru shule yangu sana kwa kunielekeza vyema, kunipa ku instill discipline in me and not giving up on me, and thanking my teachers, my parents, my relatives. Yes.
Ningemshukuru Mungu na walimu kwa kunipa wosia na kunielekeza katika kupita, na ningependa kuadvise wanafunzi wale wengine wawasikie walimu na watie bidii. They be focused and determined.
Haya.
Yeah.
Sitaki kuongeza wala kupunguza. Mtazamaji, hawa wamekuwa wageni wangu Norah Aluku Wanjiru kutoka shule ya msingi ya Good Testimony Junior School aliyejizolea alama 423 na vile vile Tiffany Njoki Wanjohi aliyejizolea alama 422 kutoka shule ya Accurate School iko Komarock, na hii ya Testimony Junior School mtazamaji iko ama Good Testimony iko maeneo ya Nyayo hapa Embakasi. Asanteni sana kwa muda wenu. Naam, bila shaka mtazamaji, hapa studioni tunaendelea na taarifa zetu, na ni kuwa muungano wa baadhi ya maaskofu hapa Nairobi umependekeza mgombeaji Agnes Kagure kwenye kiti cha ugavana chamani Jubilee. Wakizungumza hapa Nairobi, viongozi hao wamesema jiji la Nairobi linafaa kupata kiongozi anayemcha Mungu, na hivyo wanaamini Kagure ndiye huenda akawa pendekezo bora.